Karibu sana, karibu sana Ukhty Jabu TV. Tunachokuomba usubscribe YouTube channel hii kwa sababu ni channel ambayo itakuwa inahusu masuala mazima ya Uislamu, ikihusishwa na masuala pia ya filamu za Kiislamu ikiwemo hii. Filamu yetu hii inafahamika kwa jina la Hassan Tariku Swalaa. Imetiwa maneno na mimi Ukhty Jabu au Mwajabu Maulidi. Kikubwa twende pamoja na usubscribe YouTube channel hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha sisi waja kufanya matendo wema ikiwemo na kusoma Qur'ani tukufu, kutoa sadaka, zakati, kuhiji na kadhalika. Picha inaanza, tunamuona kaka huyu ambaye ni kaka wa Hassan akiwa anasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala ambacho ni Qur'ani tukufu. Kaka anapitia maneno ya Mwenyezi Mungu kama yalivyokuwa yameandikwa hapo. Sasa bwana, upande wa pili tunamuona ndugu yetu Hassan akiwa anasikiliza music huku akiwa anapata vibe la kutosha, yani vibe mpaka anatingiza kichwa kwa raha anazozipata wakati huu. Kwa kifupi ni mjumuiko wa vijana katika eneo hili. Walionekana wengine wakiwa wanacheza karata, wengine walikuwa wakicheza kamari, na wengine walionekana wakiwa wanaonyeshana picha za utupu katika simu zao, wanawake wakiwa wamevaa vibaya, hawajastiriwa, wao wanacheka na kufurahia hali hiyo. Hapo ilikuwapo ni vurugu mai, patashika ni mtihani. Ghafla akaingia huyu kijana mwenzao akawasalimia, kisha naye akajumuika katika kundi hilo. Lakini bado upande mwingine tunaendelea kumuona kaka yake Hassan akiwa anaendelea mambo yake ya ibada, na hapa alikuwa amemaliza kuswali. La huku ukumbini mambo yaliendelea kama kawaida, vijana waliendelea na starehe zao. Wacheza karata waliendelea kucheza karata kama kawaida, wacheza kamari waliendelea kucheza kamari kama kawaida, watu wa movie, wazee wa filamu pia waliendelea na filamu zao kama kawaida, ili mradi kupoteza muda katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu anayachukia. Muda wa swala wao wanaendeleza mambo ya kianasa na mambo ya dunia. Hawa watu wa filamu nao wa picha za ngono pia waliendeleza mambo yao kama ilivyo kawaida yao. Mwanadamu haukatazwi kutizama TV, mwanadamu haukatazwi kupumzika, lakini sio katika muda wa swala. Swala inapolia ni vyema ukaacha unachokifanya na kukimbilia katika msikiti. Bado tunamuona Hasani ameendelea kulala na kula muziki yake kama kawaida, hali ya kuwa muda wa swala upo na unaendelea kupotea. Baada ya kupumzika kwa muda, kaka yake Hassan alishtuka na kugundua kwamba huu ni muda wa yeye kwenda kumwabudu Mola wake. Aliamka, akajimwagia, akavaa vizuri na sasa alikuwa anatoka. Lakini kipindi anatoka, alistaajabu kuona wale vijana tangu muda wote huo walikuwa bado wako pale wanaendeleza masuala yao ya kianasa. Na wao badala ya kumuona kaka yake Hassan, kila mmoja alijiweka sawa, kwa sababu walimchukulia kama ni mtu mwenye tabu, kwa sababu hawakupendezwa na yale aliyokuwa akiwaambia muda wote. Wao walikuwa wanamchukulia kama ni mtu mwenye gugu, kwa kifupi tunasema. Naam. Aliwasihi vijana hawa na kuwaelekeza kwamba huu ni muda wa kuswali, na alimwambia pia mdogo wake Hassani, huu ni muda wa kuswali. Lakini vijana hawa walizidi kuchukizwa na maneno yale, na kila mmoja akajikusanya pale alipo na kutoka. Akaona braza naye kashaanza habari nyeusi sasa hivi, sisi tumetulia na tuletea habari za kuswali, kuswali, kuswali nini sasa? Lakini bado kaka aliendelea kusema na mdogo wake, hakuchoka. Aliamini ipo siku Hassani angebadilika. Alizima TV iliyokuwa ikizungumza peke yake, kisha yeye akatoka na kuelekea zake msikitini. Lakini Hassani bana, ilikuwa ni kama kumpigia mbuzi gitaa tu kwa maneno yale. Alichukua earphone zake akatulia na kuendelea kula music kama kawaida.
Na kuenjoy kama unavyomuona yani hapo, yani vibe linapanda mpaka vidole, kichwa nini anatikisa, yani ili mradi raha tu. Muda wa swala huu Hasani anafanya mambo haya ikiwa kaka yake ameenda zake msikitini. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshatuambia kwamba tariku swalati maluni, mwenye kuacha swala amelaaniwa. Baada ya ngoma kumnogea zaidi, akaona hata akabadilisha na kaseti na kuweka mziki mwingine. Lakini kipindi anabadilisha pale, aliona kama kuna hali haielewi, ila hakulijali hilo. Aliendelea kuenjoy wakati huu na kupiga mziki wake kama kawaida chake kwa ishara ya kufurahia kile anachokifanya kwa muda huu. Hapa ningependa kutoa ukumbusho kidogo ndugu zangu Waislamu. Inapotokea mtu yoyote amekujia, amekueleza swala la Mwenyezi Mungu kwamba achana na kitu hichi, fata kitu hichi. Kwa muda huo jaribu kutekeleza hata kama nafsi haitaki. Unapopuuza, yani inakuwa ni madhara zaidi juu yako na kesho yako akhera pia. Huenda kufanya kwako leo kutakusaidia wewe kuendelea kufanya hayo mazuri kila siku. Haya, tunaendelea. Bwana Hasani alipitiwa na usingizi pale alipo, lakini alipopitiwa na usingizi masaa nayo yalizidi kukatika kama ilivyo ada, ila ghafla hali ikaanza kubadilika na akajikuta anasikia sauti asizozielewa zikimuita bwana huyu, lakini kwa kuwa alikuwa yupo katika usingizi mzito hakulijali hilo. Aliendelea kuupiga usingizi kama kawaida. Ila sasa alisikia tena kwa mara nyingine akiitwa, na sasa aliitwa kwa sauti kali zaidi na yenye kutisha. Hasani alipopikicha macho, alishtuka kuona kiumbe cha ajabu sana ambacho hakuwahi kukiona tangu anazaliwa. Jamani, jamani, jamani. Hasani alishtuka kumuona malaika mtoa roho aka Israeli. Ehe, Israeli anamfata sasa Bwana Hassan huku akimsomea aya ya Mwenyezi Mungu kwamba Bwana Hasani, nimekuja kwako, nimetumwa na Mwenyezi Mungu kuja kuifata roho yako. Sehemu ya kwanza tunaishia hapa, tukutane kipande cha pili na cha mwisho. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Wa hadha, salamu.